Welcome to my YouTube channel. Shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. Ni nini ambacho kinaweza sababisha mwanaume alikuwa anakuchapa kuni before, alikuwa anakuchapa kuni poa sana. Game alikuwa anaichapia kule top. Alikuwa anakuchapa vishoti, yani mpaka una feel uko satisfied. Mpaka ulikuwa hautamani mwanaume mwingine. Hata jamaa alikuwa anakusimamisha kwa road, anasema ah, sasa huyu atanipatia nini nini, ataniambia na niko na mtu wangu mwenye ananichapa ananifikisha kileleni. Yani ulikuwa uko na furaha kila time, ulikuwa unafurahia game yenye huyu msee alikuwa anakupea. Lakini all of a sudden jamaa amepunguza game, jamaa hayuko kwa game tena. Ni nini kinaweza sababisha haya mambo? Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Na kama game iko poa ama video iko fiti, finya hiyo like, na kama uko na swali andika hapo kwa comment section, nikipitia nitaweza kuiona, na nikiona kama ni swali ninaweza igeuza comment yako kukuwa content yangu, au sio? Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Reason number one yenye jamaa alikuwa na kuchapa kuni alafu akareduce possibilities, ushoga. Anaweza kuwa maybe ameingia kwa game ya kuchapana mkundu, yaani kwa mfano amekuwa bibi ya mtu, analimwa mkundu mbaya sana. Sasa unajua wakati mwanaume anachapwa mkundu inafanya kuni inaanza kukua weak, sababu ndio kuni ikue hard, ndio kuni ikue strong, lazima mkundu ukaze. Na pia anaweza anza kuwa anapoteza hisia kutoka kwako akipeleka kwa yule mwingine, sababu hisia zake anaanza kupenda mwanaume mwenzake. Diet, chakula ambacho anakula ama vyakula ambavyo anavyokula vinaweza sababisha akapoteza umaarufu ama ushupavu pale kwa bed. Labda alikuwa anakula vyakula vya kienyeji, amebadilisha, ameanza kula vyakula vingine vyenye haviko. Na wewe kama mwanadada pia inafaa unaangalia the kind of diet unampatia, diet yake iko vipi. Ukiwa wewe ni ule mtu ambaye unampatia mchele, unampea chips, unampatia pizza, fast foods, alafu una expect akwe ana perform vile alikuwa ana perform before, na maybe before alikuwa ni mtu alikuwa ametoka mashambani, alikuwa anakula vitu za mashambani, amezoea vitu za mashamba, alafu sasa amekuja tao, sasa wewe umeanza kubadilisha diet sababu uko na haraka, sababu una time ya kuenda kwa shamba ama una time ya kuenda kwa soko ununue vitu vya vinaleta afya kwa mwili ya mtu, alafu wewe unaanza kulalamika ati alikuwa anakuchapa alafu amepoteza nguvu siku hizi hana. Number 3, stress. Stress pia inaweza sababisha mwanaume akapunguza game. Number 4, women's pressure. Wewe kama mwanamke pia unaweza sababisha huyu mwanaume ku underperform, sababu anakuja kwa nyumba anatarajia kuwa wewe uweze kumkaribisha pale kwa nyumba na furaha ama na kumtuliza, kumassage, kumuongelesha poa, lakini sasa wewe instead ya kufanya mambo kama hayo, wakati anaingia hivi kwa hao, nduru, kelele, sijui nini, vita, hiyo itamfanya libido yake inarudi mba chini. Number 5, drugs. Drugs ninaongelelea kuhusu either medication ama madawa za kulevya. Kama anatumia madawa za kulevya zinaweza msababisha akarudi down mbaya sana. Na kama ako katika medication, maybe hiyo medication pia inaweza msababisha akarudi down. Alcohol. Akiwa ni mraibu wa pombe ambaye anatumia pombe kwa njia ambayo isiyofaa, yani too much alcoholism, inaweza msababisha akarudi down mbaya sana, ile yenye mpaka analala kwa mtaro, yenye akirudi kwa nyumba ni kuanguka tu boom, amelala.
Itaanza kumfanya mambo ingine tofauti, and especially kama ni mtu ambaye anakunywa zile makali, zile vitu ambazo zinachoma tumbo mbaya sana. Jambo lingine ni obesity. Obesity nayo ndio mafuta mingi kwa kitambi kimejaa pale, pia kinamfanya anaanza kukua weak in bed, anaanza kukosa nguvu, kuni inarudi inakuwa ndogo ama irudi ikose ile nguvu sababu ya kuerect. So sometimes pia wanaume mnaangalia vyakula ambavyo mnakula na jaribu kukua mtu ambaye unafanya some exercises. Ukiona kanatokea, kimbilia gym, shughulikia hiyo kitu ipotee kabisa, la sivyo utakuwa unalalamika tu, ama wife yako analalamika, ama aanze kudinywa nje. Sasa makosa itakuwa ya nani? Age. Age pia inaweza kuwa matter of, ama age inaweza leta tafashi wakati inafika pale pa kuchapana kuni. Anaweza kuwa amezeeka, na we labda alikuoa ukiwa uko dem, amekuoa ukiwa myang na yeye alikuwa amezeeka. Hii ndio hii sasa ya wale wanawake wenye wanaolekanga na watu wazee. Una expect huyo mzee ako sijui 60, 70 akuwa anakuchapa kuni vile ule kijana wa 30, 28, 35, 40 angekuwa anakutandika. Na pia itategemea na health conditions zake. Kama alikuwa anakula tu ovyo ovyo, itakuwa balaa. Lakini kama anakula vizuri, hata hiyo 70 anakulima tu kuni poa. So pia age ina matter. Heart disease and health issues. Anaweza kuwa na ugonjwa wa moyo ama kiafya, afya yake inadhorika ama inazoroteka. Inaweza sababisha pia ku underperform, ama alikuwa anachapa kuni poa alafu akarudi down. Alafu kuna depression. Depression pia inamfanya anarudi down. Unaelewa? Hii ni kitu ambayo inaleta shida kubwa sana. Number 11, ame fall out of love with you. Wewe mwanadada, wakati mwanaume ana fall out of love with you, anakosa appetite ya kuma yako kabisa, hana haja na nunu yako tena. Yaani roho yake haiko pale. Ndio mwanaume aerect, ndio mtu akuwe na hisia za kuchapana kuni, lazima zitoke hapa. Na kama hapa ame fall out, haitaweza kusimamisha, haiwezi. So ni juhudi lako kama wewe mwanamke kujaribu kufind out, is this man still in love with you and how are you going to make it work? Ni vipi utafanya hii relationship yako, haya mapenzi yenu yaendelee kukuwepo, hata kama mnakosana, lakini mnakosana kwa vitu ambavyo haviwezi sababisha relationship yenu kuend ama mapenzi yenu kuisha. Anadinya dem, hii ni namba 12, anadinya dem mwingine kule nje, na kule ule mwenye anadinya ako top kukushinda wewe. Sasa yule ndiye anamkanganya, yule ambaye anampatia nunu poa ndiye anamfanya huku anakosa appetite. Acha nikupatie mfano. Umeenda sherehe mahali, umepata kule wamepika mbuzi, wamechoma mbuzi, wamepika kondoo, wamechoma kondoo, wamepika kuku, wamechoma kuku, yani chakula vitamu vitamu viko kule. Umekula, alafu unarudi huku kwa nyumba unapata sukuma. Utakula? Hautakuwa na appetite. Hata kama ulikula tu kidogo kule ukasema wacha nibakishe nafasi ndio nifike kwa nyumba nisiletewe balaa nikule. Unafika kwa nyumba appetite inapotea sababu umekutana na nini? Sukuma. Sasa ina happen hivyo. Kule alipewa game fiti, anarudi huku kwa nyumba anapata ile game yenye ilikuwa huko si sawa na hii, anaanza kukosa kukuwa na game hapa. Sasa hapa atakuwa anakupatia tu for the sake of, ndio usifeel ati, Lakini wewe vile unahisi huyu jamaa vile anakuchapa kuni sio vile alikuwa anakuchapa kuni before. Hata pia wewe utarealize hii game imerudi down. The same happens to men. Wakati mwanamke anachapwa kuni kule nje, game iko top, akikupatia hapa utarealize, unless wewe ni ule mfala tu, unless wewe ni yule tu burukenge. Lakini kama dem amedinywa nje, akirudi kwa hao, akikupea game, utafeel tu hii game ni tofauti sana na vile alikuwa anakupatia before. Tuko pamoja? Yes. Alafu number 13, family planning. Wanawake, family planning inaweza reduce mwanaume kama alikuwa anakuchapa 10 rounds, anateremuka, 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 anateremuka mpaka anafika zero, sababu ile fluid ambayo anavuta kutoka kwako inamuingia, inamkata polepole polepole polepole. So the more anakupiga kuni, the more ana reduce nguvu zake za kuchapa kuni. Inafika mahali mpaka mwanaume anakosa ile appetite, mpaka inamuaffect kwa kiuno, anasikia kiuno kinamlemea kabisa. Lakini akienda kule nje anapata dem, akiingia kule anapata ile fluid iko very fresh, iko very different, anachapa kuni poa. Alafu jambo la mwisho, smoking. Kama wewe ni mraibu wa sigara, unavuta sigara kupindukia, pia inaweza sababisha ukawa unarudi down kwa kuchapana kuni. My dear sisters, so, my dear sisters, I hope umeunderstand na umeweza kupata majibu yako ama umeweza kupata possibilities za huyu jamaa alikuwa anakuchapa kuni kule juu, ameteremuka mpaka kule zero. So wewe angalia kama mwanadada ama wewe kama mwanaume, angalia ni wapi ambapo unaweza kuwa ulikuwa unakosea, na kama kuna jambo ambalo sijasema na unahisi inafaa lisemwe, andika pale kwa comment section, ndio nikitengeneza another video nitaconsider comment yako, au sio? See you in my next video.